Na jeshi la wananchi Young Africans mara baada ya kumkanda, mara baada ya kuimaliza, mara baada ya kuitupilia mbali katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara Mtibwa Sugar pale Manungu Complex Turiani, mkoani Morogoro, na rasmi ni mabingwa mara 30 wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ni mabingwa mara tatu mfululizo wa ligi kuu soka Tanzania bara, na huu ni uongozi wa Young Africans, lakini pia mashabiki wa kila bata kwelikweli hapa makao makuu ya Dar es Salaam mara baada ya kurudi salama salimini pale Manungu Complex ambapo walitamatisha mchezo wao wa kuweza kutangazwa kwa mabingwa mara 30 wa ligi hii pendwa, ligi namba 5 kwa bora Afrika, ligi namba 1 kwa bora East Africa na ligi namba 1 pia kwa bora kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati. Huyu ni Joyce Lomalisa Mtambala. Of course hii ni crew nzima ya Caterers, waandaaji wa chakula wakiwa wanaandalia chakula kizuri mnono mulua kama unavyoona hapo. Of course mayai na vinywaji vya kutosha, chakula pilau na of course biriani imemwagika kwelikweli. Ni wachezaji wa Young Africans wa kila bata mara baada ya kutangazwa kwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Naam, ni maandalizi makubwa ambayo na of course mikakati na plans kubwa ambazo amezifanya wachezaji, benchi la ufundi, lakini pia viongozi wa Young Africans, wanachama na mashabiki wa Young Africans ni silaha kubwa kwa Yanga kuweza kutoa taji hilo. Na naam, hao ni kuku kama ambavyo unawaona hapo. Mchezaji huyo wa Young Africans ya pasi na shaka huyu ni Nickson Kibabage, mchezaji nyota wa zamani wa Mtibwa Sugar akiwa anachukua kipande chake cha kuku na of course mchuzi kidogo, anaenda kupiga supu nzito supu. Na huyu ni si mwingine ni Mudathir Yahya, nyota wa zamani wa Singida United, lakini pia Azam Football Club, na sasa hivi akiwa na Young Africans ametoa taji lake la kwanza katika maisha yake ligi kuu soka Tanzania bara Azam Football Club. Mchezaji huyu walikuwa of course ni mchezaji wao pendwa. Hapa anachukua kipande cha kuku na so far so good, anachukua pia mandazi kadhaa na chapati, so far so good pia ni supu, hii ni chai ambayo.